Sukari kupitia uzalishaji wa sukari katika zile prosesi za mua, kwanza kabisa tunazalisha umeme. Tunazalisha umeme kupitia mabaki ya miwa tunaitwa bagasse.
Yes, ilikuwa chini.
Tunazalisha umeme, kwa hiyo umeme kiasi kikubwa cha umeme ambacho tunakitumia kiwandani kwenye shughuli za uzalishaji zinatokana na byproduct ya mua. Tunaweza tukaona pale kuna kitu tunaita bagasse. Hizi zinaenda zinaunguzwa, zinatoa steam za kuzalishia umeme kama unavyoweza kuziona hapa. Lakini byproduct nyingine pia akitupwi kitu. Byproduct nyingine kuna kitu tunapata pia mbolea. Ule umeme mua baada ya kukamua na kutoa ile juisi, katika prosesi za kuchuja tunaweka lime.
Razaki.
Ile lime inatenganisha uchafu uliotoka shambani na ile juisi ya mua.
Vitu vya autoglow.
Kwa hiyo ule uchafu tunauchukua tunaenda kuutumia tena kama mbolea. Na kingine pia kuna kitu kinaitwa molasses. Baada ya ikiwa inapita kwenye process ya uzalishaji mua, kuna mabaki ambayo yanabaki ya methane, ambayo hiyo molasses inatumika katika uzalishaji wa spirit, kwa maana kwa vinywaji, na pia unaweza ukaiprocess kwa matumizi ya dawa kama tena spirit, sijui ukitaka kutengeneza alcohol na vingine. Kwa hiyo na yenyewe pia tunaiuza pale kiwandani.
Hii ndio molasses ambayo yenyewe ikichemshwa tunatengeneza raw material ethanol, ambayo ile ethanol material ni raw material ambayo inatengeneza dawa za vidonda kama spirit, inatengeneza perfume kwa maana kwamba inakuwa moja ya material. Alafu vile vile unaweza ukatengenezea alcohol, lakini kwa pale sisi tunaiuza ikiwa kama raw material, hatuitengene hatuitoi na kuzalisha tena kitu kingine. Ndicho kitu kinachofanyika pale. Kwa sasa wale ambao watumiaji wenyewe ndio wanajua wanaenda kutumia wapi, kwa sababu sometimes huwa inatumika pia hata kwenye mifugo kwa ajili ya wale ng'ombe wa maziwa, wanachanganya kwenye majani wanakula, wanapata boosting ya maziwa mazuri.